Mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume amezaliwa katika mwezi kama huu, siku ya Ijumatatu, na alizaliwa usiku, na ndiyo maana kwa sababu usiku wake ulikuwa unakimbiliana na alfajiri, kama yale maulidi nabi yangekuwa yanafanyika katika muda ule ule, maana yake ingekuwa labda maulidi yanafanyika saa 10 za usiku. Na ndiyo sababu ya kufanyika maulidi usiku badala ya mchana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa usiku, na ndiyo maana maulidi pia zafanyika usiku. Kwa namna hiyo basi, kwa kuwa leo na kawaida yetu ni dua, lakini kwa kuwa leo ni siku maalum pia tuna umuhimu pia wa kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunamwadhimisha? Ziko kauli mbalimbali, zingine zinasema maulidi ni bid'a kama ambavyo tunasikia, lakini jambo kubwa la kuelewa, maulidi ni katika majambo haswa na katika majambo halali kabisa na yasiyokuwa na shaka hata chembe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba kawaida ya Mwenyezi Mungu akiwapenda waja basi huwakusanya malaika, alafu kisha baada ya kuwakusanya malaika Mwenyezi Mungu anawanadi wale waja alowapenda mbele ya wale malaika kwamba kuna mtu fulani bini fulani bini fulani bini fulani, mimi Mwenyezi Mungu nampenda. Yani Mwenyezi Mungu anawanadi waja anaowapenda mbele ya malaika. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kama Mwenyezi Mungu anawanadi waja anaowapenda mbele ya malaika, kwa nini na sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini na sisi tusimnadi mbele za watu? Ikiwa Mungu anawanadi waja anaowapenda mbele za malaika, tena mja mwenyewe yawezekana nikawa kama mimi kwangu pakavu tia mchuzi, lakini Mungu akaninadi mbele ya malaika. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kama Mungu anamnadi mja kama mimi mbele ya malaika, alafu kisha si tunampenda mtume tusimnadi. Na kumpenda mtume kuna faida nyingi. Moja ya faida ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Quran, anasema in kuntum tuhibuna Allah, kama mnampenda Mwenyezi Mungu fatabi'un, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Sasa Mungu akishawapenda, kauli ya mtume inasema anawakusanya malaika sasa, alafu kisha anasema fulani nampenda. Lakini baada ya kupenda na Mungu nini kinafuatia? Mwenyezi Mungu anasema anakusameheni madhambi yenu, wayaghfiru dhunubakum, kisha mnasamehewa madhambi yenu. Yaani wewe ukipendwa na Mungu kwa kumfuata mtume, faida inayokuja unasamehewa dhambi, unasamehewa dhambi. Sasa kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate hizo fadhila na tupate hiyo fursa ya kusamehewa dhambi? Lakini pia mimi huwa na maswali ya kujiuliza mara nyingi sana. Watu wanaosema maulidi ni bida huwa hawaelezi hiyo bida iko wapi. Bida kukusanyika, bida kumswalia mtume, bida kueleza historia ya mtume, bida kufanya kitu gani, kusoma Qur'ani, bida kula ubwabwa, au bida iko wapi? Manake huwa hawaelezi bida ni nini, au ni hilo jina tu maulidi, kwa sababu maulidi maana yake mazazi.
Sasa ukisema mazazi ni bida, maana yake watu walikuwa hawazaliwi kipindi hicho. Ni jambo la ajabu. Sasa kipi bida? Yaani haieleweki bida ni nini. Kwa hiyo inabidi ukisema bida basi ufafanue bida kukusanyika, tujue kwamba hoja yako iko kwenye kukusanyika. Ukisema bida basi useme bida kumswalia Mtume, tujue hoja yako iko kwenye kumswalia Mtume. Ukisema bida useme kula ubwabwa, tujue hoja yako iko kwenye kula ubwabwa. Ukisema bida, yani lazima ueleze hiyo bida iko kwenye nini. Isiseme tu maulidi bida alafu kaishia hapo maulidi bida. Maana hata mtoto wako inawezekana akawa bida kwa sababu na yeye kazaliwa. Sasa kwa ni jambo la ajabu. Kwa hiyo maulidi ni katika majambo yenye kufaa. Kwanza, kwa nini inafaa? Jambo la kwanza kwenye maulidi tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumswalia Mtume ni kutekeleza amri ya Qur'ani, haiwezi kuwa bida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu anakuja na amri, na hii haijasema wakati fulani, yaani labda ukitaka kuswali ndio umswalie Mtume. Imekuja wakati wowote. Yaani hata kama unataka kwenda kulala kitandani, waweza kuamua kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ukala chakula cha usiku. Usiulize chakula gani, utamuuliza jirani yako atakwambia. Kwa hiyo kabla ya hicho chakula cha usiku, kwanza waweza kumswalia Mtume. Ukimaliza hapo mkaanza kula chakula cha usiku, yafaa pia. Sasa Mtume anaswalia wakati wowote, hakuna muda maalum wa kumswalia Mtume. Kwa hiyo tukiamua sisi tutakuwa tunakutana usiku tunamswalia Mtume, yani hakuna shida. Kama vile ulivyoamua wewe kuwa mlinzi, kama ulivyoamua wewe kuwa askari, kama ulivyoamua wewe kuwa mwalimu, hakuna aliyekupangia kwamba lazima uwe mwalimu. Ni wewe mwenyewe umeamua. Na ndivyo wewe unavyoamua pia kwamba mimi naamua kumswalia Mtume, ni haki yako, haina muda. Lakini pia inasomwa Qur'ani. Qur'ani haina muda wa kusomwa, wakati wote kuamua tu. Na kuna mambo kisheria unaamua mwenyewe, yaani kuna mambo kisheria unaamua mwenyewe. Yaani hizi ibada, ziko ibada zilizowekewa nyakati na ziko ibada hazina nyakati maalum. Mfano, ibada ya saum ina nyakati maalum, ibada ya hija ina nyakati maalum, ibada ya swala ina nyakati maalum, ibada ya zaka ina nyakati na utaratibu wake maalum. Hizi ni ibada zenye nyakati maalumu, lakini kuna ibada ambazo hazina nyakati maalum. Ni wewe mwenyewe. Mfano, kutoa sadaka, hakuna muda maalum wa kutoa sadaka, kwamba nitoe sadaka Ijumaa tu. Naweza kuamua kutoa sadaka kila muda, nikawa natembea barabarani nagawa sadaka, natoa kila muda, nimeamua mwenyewe, hakuna shida. Kwa hakuna utaratibu maalum kwamba muda fulani ndio utoe sadaka. Utaratibu huo haupo. Ziko ibada zina nyakati maalum, lakini sio kila ibada ina nyakati maalum. Na ndio mojawapo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibada ambayo haina nyakati maalum. Unamswalia Mtume Muhammad wakati wowote, muda wowote, wewe unapohitaji. Kwa hiyo kama watu wameamua kwamba tutakuwa tukimswalia, tukikithirisha hasa, yaani tukimswalia zaidi katika mwezi aliyozaliwa, japo miezi mingine tunamswalia, maanake swala yako pia haikamiliki mpaka umswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mida mingine tunamswalia Mtume, lakini ikifika wakati fulani tunakithirisha kumswalia zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndio wakati alipozaliwa. Lakini pia sifa nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika maulidi tunaeleza tabia, akhlaqi, tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo la kueleza tabia ni nini? Tabia za Mtume ni nyingi, lakini yawezekana wewe ukasema mimi kila nikisikiliza masuala ya Mtume kwa mwaka nitakuwa nachukua tabia moja ya Mtume. Yaani maana yake kama wewe una miaka 60 toka ubaleghe, maana yake ungekuwa na tabia 40 za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaani wewe unaamua. Kwa hiyo tukieleza tabia za Mtume, maana yake wewe unachagua tabia gani ya Mtume. Mimi nataka zote, lakini nataka nijibidishe zaidi katika tabia fulani. Mfano, Mtume kabla hata hajatangazwa kuwa mtume, sio kupewa.
Kupewa alipewa kabla hajaumbwa, ila kutangazwa kwa watu ndo ametangaza akiwa na umri wa miaka 40. Lakini kupewa amepewa toka kabla hajaumbwa. Yaani Mungu hajamleta tayari alishajua kwamba anamuumba Muhammad, Muhammad sallallahu atakuwa ni mtume, kila kitu anaingia tumboni. Na ndio maana miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilianza toka mtume akiwa tumboni kwa mama yake Amina, miujiza ikaanza mama yake Amina. Lakini pili, leo tutajumuika pamoja na vijana, wakiwemo vijana ambao ni mayatima. Hawa wanatuonesha sura ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alilelewa na mama wawili na kunyonyeshwa na mama wawili. Mama yake alimnyonyesha kwa muda, alafu kisha akanyonyeshwa na mama mwingine. Kwa tabia za Kiarabu zilikuwa hivyo, hata kama mama yako yuko, ulikuwa na uweza kwenda kunyonyeshwa na mama mwingine. Hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida na Uislamu haukatazi. Yaani maana yake wewe mama unaweza ukaona kuna mama fulani pia naye ana mtoto, kasema mama fulani tamnyonyeshea mwanangu, akasema tamnyonyesha. Sheria ikatazi, anaweza kumnyonyesha, isipokuwa sheria itaenda mbele tu, itamhesabu kwamba yule mama na yeye ni mama yake. Yaani maana yake mtoto wa huyo mama aliyomnyonyesha mtoto wako hawaruhusiwi kuoana hawa. Maana yake huyu ni sawa na kaka na dada, kwa sababu wamenyonya ziwa moja, hawa ni haramu kuoana. Kwa hiyo sheria inaenda hapo tu. Kwa hiyo hivyo basi, huyu Mtume Muhammad yeye alipata uyatima wa wazazi wawili, uyatima wa baba na uyatima wa mama. Japo katika sheria ya Uislamu yatima ni yule aliyofiwa na nani? Na baba, sio mama. Ila kwa wanyama yatima ni yule aliyofiwa na nani? Na mama, sio nani? Sio baba, kwa sababu wanyama kazi yake kutunga mimba na kukimbia. Yaani mnyama hajui kunyonyesha wala hajui yule ni mwanangu, na ndio maana akikua kuwa anampanda tena. Ila mama yeye ndo anayemlea. Kwa hiyo ina maana huyu mnyama akifa mapema mama yake, maana yake yule mnyama lazima atafanya nini? Atateseka sana. Kwa hiyo huyo anakuwa na yeye ni yatima kwa mnyama. Lakini kwa binadamu mlezi kisheria ni baba, sio nani? Sio mama. Mama kazi yake kuzaa, ndio sheria ilivyo. Lakini kwa bahati mbaya na wamama sasa hivi wamechukua jukumu la nini? La kulea, kwa sababu wa baba wameshindwa kutimiza nini? Wajibu wao. Bahati mbaya. Kwa hiyo sheria inamhesabu yule mtoto aliyefiwa na nani? Na baba. Kwa hiyo basi Mtume Muhammad alikuwa yatima, alikuwa na tabia njema. Mtume Muhammad aliweza kuitwa kabla ya kutangazwa kuwa mtume, ameitwa mkweli muaminifu, sadiqul amin, mkweli muaminifu. Sasa unaweza ukasikia aha, kumbe mtume alikuwa anaitwa mkweli mwaminifu. Kwa hiyo kuanzia leo na mimi nachukua tabia hiyo, naamua kuwa mkweli na naamua kuwa muaminifu. Uaminifu wa mtume ulienda mbali. Waarabu walifika pahala walikuwa wanampima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanampimaje? Wanachukua dirham, wakishachukua ile dirham ile wanaiandika namba kwa ile dirham, kama namba 10, namba 20, namba 30, namba 40, lakini zile namba wanaziandika kwa siri sana. Alafu kisha wanaichukua ile dirham wanampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anachukua ile dirham anaiweka. Sasa Waarabu wanamtega nini? Je, mtume ataibadilisha dirham na kutupa nyingine? Yaani tafsiri yake ni hivi, unapewa 10,000. Ile 10,000 uliopewa, mimi sinakuwa nimekupanishikia 10,000 yangu. Wewe anakuja mtu anakwambia, hebu una 10,000 hapo ni azimu. Unaingiza mkono unachukua ile 10,000 unafanya nini? Unampa. Ukijua ndani unayo shilingi ngapi? 10,000. Akija yule mtu mwenye hela yake unaenda kuchukua ile wapi? Ile ya ndani. Alafu unakuja unafanya nini? Unampa yule bwana, anasema asante sana. Lakini kwa mtume haikuwa hivyo. Yaani mtume ile 10,000 unayompa, yeah, ile ukija kumwambia una 10,000 hapo, hata kama anazo zingine ndani, labda nipe hiyo, mtume akupi. Allahu akbar. Angalia nini tu.
Allahu Akbar. Mtume hakupi. Kwa nini? Asema hii amana ya watu, subiri nende ndani nikakuchukulia ya kwangu. Anaenda ndani, anachukua 10,000 nyingine anakuletea ile ya watu, anaisu ile ile. Sasa Waarabu wakawa wanamtega, wanaweka zile namba, afu baadaye wanakuja wanamwambia Muhammad, nipe dirhamu yangu. Akipewa, wale Waarabu wanatizama zile namba, wanazikuta vile vile. Sasa huyu kiboko, Swadikul Amini, mkweli mwaminifu huyu. Wanaichukua ile, wanaenda wanaiweka. Huyo ndio Mtume Muhammad. Lakini mimi na wewe ukinibadilishia 10,000, akija mtu mwingine kunikopa, chukua 10,000. Okay, bana 10,000 yangu. Subiri kidogo nitakupa baadaye. Iko ndani kwa sababu kuna mtu aliingia hapa ile nimeitumia. Hiyo iliyoko ndani sio ile nilokupa. Japo thamani yake ni nini? Ni moja. Sasa Mtume Muhammad uadilifu wake ulizidi hapo. Wewe fikiria uadilifu wa mtu huyo. Ndio maana ilifika pahala Waarabu waligombana. Walipogombana Waarabu wanagombania kuweka lile jiwe. Lile jiwe la Alqaba, lile jiwe la Maka, jiwe tukufu, kuliweka Hajar al-Aswad, jiwe jeusi lile, kuliweka lile. Wanaligombania kuliweka. Makabila, kila kabila linataka lenyewe ndio lichukue jiwe liweke. Wakasema nani atatuamulia hili? Wakati wanagombana wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia. Walipomuona tu wakasema yehe, Sadiqul Amin amekuja, mkweli mwaminifu amekuja, huyo ndo atakayetusaidia sisi kututatulia ugomvi. Kipindi hicho bado hajatangazwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafika anaambia basi msigombane, leteni kilemba kama cha shekhe hapa. Kikachukuliwa kile kilemba, kashida kama hii ikatandikwa chini. Akaanza, sikilizeni, kila kabila lishike pembe moja, alafu hili jiwe liweke katikati ya hii kashida, huyu ashike huku, huyu ashike huku, huyu ashike huku, alafu kisha mlinyanyue kwa pamoja. Lilipopandishwa juu kufika usawa kuweka juu pale, watu wamenyanyua, basi Mtume akalishika pale akaliweka pale juu pa, wote wakafurahi kwamba wameliweka hilo jiwe. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad, uangalie uadilifu wake. Mtume Muhammad alikuwa anaamua kesi hata za wasiokuwa Waislamu. Yeye anatenda haki tu, hata Muislamu ukimdhulumu asiyekuwa Muislamu, yeye anaangalia haki ni ya nani. Haangalii wewe ni Muislamu, haki ni ya nani, mwenye haki yake anapewa. Huyu ndio mkweli mwaminifu Bwana Mtume Muhammad. Alafu wewe unawaambia watu wasimswalie, wewe unawaambia watu wasimtaje, wewe una akili kweli? Lakini huyo huyo anayesema kumtaja Mtume bida anashinda kijiweni, anamtaja Mayele wa Yanga, analia kwa sababu ya Miquissone. Miquissone ameuzwa, yeye anamwaga chozi, analilia Miquissone huyo huyo, na udevu anao, anasinda huyo huyo, tunakutana nao mitaani, tunawajua hao. Lakini Mtume akimtaja bida haifai. Haya ndio matatizo ya akili. Kwa hiyo sisi kama kumtaja Mtume ni dhambi, basi dhambi hiyo itatupeleka motoni na hatuiachi. Yaani ikiwa kumtaja Mtume dhambi, hiyo hatuachi, hiyo tutakwenda nayo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutamtaja sana. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Inshallah kwa muda huu sasa